Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Pasina shaka unaendelea vyema.
Huku tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni, ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Vipi huko kwenu?
Huko ni salama. Ni kauli moja tu ya Marekani ndio imenishangaza kidogo. Marekani wametoa kauli kuwa Rwanda, wameiambia Rwanda iache kuwafadhili M23. Sasa kama tujuavyo kuwa Rwanda imekuwa ikikataa kuwa wao sio wafadhili wanaowafadhili M23. Sasa kauli hii ya Marekani wewe unaweza ukaiongeleaje au unaweza ukaichambua vipi kauli hiyo ya Marekani kumwambia Rwanda aache kuwafadhili M23?
Sio mara ya kwanza Mwakilembe. Cha kwanza kabisa kama unakumbuka, kabla serikali ya Marekani haijazungumza kumtaka huyu ambao wengi wanapenda kumwita kama jasusi Paul Kagame, kwamba aache kuwafadhili M23. Utakumbuka kwenye kitabu chetu sisi cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu, kwenye kitabu chetu sisi cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, tulipata kuzungumzia kidogo miaka ya nyuma 2014 mpaka mwaka 2018, baadhi ya mashirika ya haki za binadamu, baadhi ya mashirika na tovuti mbalimbali ambazo za Marekani hizo, sababu haya mashirika haya kama Human Watch, kama ile Human Watch kama unaipata, kama UN Records kama unazipata vizuri, lakini pia kubwa zaidi ni Amnesty International.
Mm.
Amnesty International, ndugu yangu Mwakilembe, ndo walikuwa watu wa kwanza kuibua hiyo hoja kwamba anayehusika na vurugu katika Kongo, Kivu, Koma, Goma, basi inasemekana mfadhili mkubwa ni Paul Kagame. Na hii ni baada ya Jean Bosco Ntaganda kipindi kile na Nkunda Batware Mihigo mwenyewe, sababu kumbuka Nkunda Batware Mihigo aliwahi kutangaza hapo Kongo, aliwahi kujitangaza marais kama rais wa maeneo aliyokuwa anamiliki kipindi hicho, Nkunda Batware Mihigo. Na Umoja wa Kimataifa umekuwa ukimtafuta Nkunda Batware Mihigo kwa kipindi kirefu, na Nkunda Batware Mihigo kumbuka alikuwa ni Mtusi mwenye asili ya Rwanda, ni Mtusi Batware Mihigo. Lakini mwisho wa siku mwaka 2010 na elfu mbili nadhani ni 18 kama sikosei, kama sio 14, ni 18 kama sikosei, kama sio 14 hapo katikati nitaweka rekodi zangu sawa baadaye, ni kwamba Nkunda Batware Mihigo baada ya kuzidiwa na vikosi vya Umoja wa Kimataifa, baada ya kuzidiwa na vikosi vya Kongo wenyewe, lakini pia baada ya yeye mwenyewe kupoteza nguvu na ushawishi ndani ya Kongo, Nkunda Batware Mihigo alikimbilia Rwanda.
Okay.
Alikimbilia Rwanda.
Mm.
Lazima ufahamu hilo, alikimbilia Rwanda. Na ni mwaka 2014, sio 18, 2014. Sawa. Na mwaka 2010 alipokimbilia Rwanda Nkunda Batware Mihigo, sababu Umoja wa Kimataifa ulimtaka Paul Kagame amkabidhi Nkunda Batware Mihigo katika mahakama za uhalifu wa kivita za ICC, sababu Nkunda Batware Mihigo alikuwa amefunguliwa kesi karibia kesi 15 16 ambazo zilikuwa zinamtuhumu yeye Mihigo kwa uharibifu mkubwa nchini Kongo, mauaji ya watu nchini Kongo, kutumikisha watoto wadogo vitani, kivita na kingono, uwizi wa rasilimali ndani ya Kongo. Lakini Kagame alivyoambiwa anatakiwa amkabidhi Nkunda Batware Mihigo katika ofisi za Umoja wa Kimataifa, basi Nkunda Batware Mihigo mwenyewe hakusema chochote, ila Kagame alisema hivi kwamba Nkunda Batware Mihigo tutamshughulikia kwa mahakama za ndani. Maana yake ni nini Mwakilembe?
Mm.
Maana yake ni nini? Mtu ambaye ni mhalifu, amekaa Kongo miaka mingi, tangu miaka ya 90 huko na 4 na 5 na 6, ameiba rasilimali, amemiliki migodi, ameua, ameitangaza kuwa rais. Leo hii mwisho wa siku, na Nkunda Batware Mihigo alishapewa nafasi kubwa ndani ya Kongo, kubwa kama nafasi aliyopewa Jonas Maherero Savimbi kipindi hicho, nafasi kubwa sana bwana. Wewe acha vita, tunakuomba acha vita basi, kama ndio hivyo ndio tukupe nafasi kubwa jeshini. Akakataa. Sawa, kama ilivyo kwa nani, kwa Jonas Maherero Savimbi Angola, naye aliitwa hivyo hivyo, jamani, wewe tunakuomba kwamba njoo basi tukupe nafasi kubwa serikalini. Akakataa, alisi ni mtego, kama wewe anaweza akauawa.
Kwa Mihigo alikimbilia wapi? Rwanda. Na kule Rwanda Nkunda Batware Mihigo hajawahi kuonekana. Hajawahi kuonekana kwenye vyombo vya habari mahala popote pale. Haijawahi kuonekana kesi yoyote ile dhidi yake ambayo imefunguliwa ndani ya Rwanda. Hakuna kesi hata moja ambayo alifunguliwa Mihigo, sababu kauli ya Kagame alisema wazi kabisa kwamba Nkunda Batware Mihigo tutamshughulikia na mahakama za Rwanda. Lakini hakuna kesi hata moja ambayo imewahi kufunguliwa dhidi ya Nkunda Batware Mihigo ndani ya Rwanda. Isipokuwa taarifa za mwisho zinasema kwamba Nkunda Batware Mihigo alikuwa amefichwa kwenye makambi ya kijeshi akitoa mafunzo kwa wanajeshi wa Rwanda kwenye kambi mbalimbali za ndani ya Rwanda. Zaidi ya hapo, Nkunda Batware Mihigo haijulikani yupo au hayupo, ila amefichwa sababu taarifa zake zimefutika pap tangu ameingia ndani ya Rwanda. Kwa hiyo katika taarifa kama hizi, katika mambo kama haya, ndio unapata picha kwamba basi kumbe huenda, basi kumbe Paul Kagame ana uhusiano moja kwa moja na migogoro inayoendelea ndani ya Kongo. Achana huyo, sawa? Rudi nyuma katika mtu anaitwa Jean Bosco Ntaganda mwenyewe ambaye sasa hivi yuko The Hague. Sawa? Jean Bosco Ntaganda huyu alikuwa unaambiwa kwa kati ya mwaka 2010 mpaka 2011 mpaka 2012, sawa? Alikuwa anavuka, anatoka Kongo anaingia Rwanda kupitia mpaka wa Nyeri. Kupitia Nyeri anaingia Rwanda, anakaa Rwanda wiki moja wiki mbili, anarudi Kongo. Hivyo anavuka. Na huyu Jean Bosco Ntaganda mwenyewe ni Mtusi pia, kumbuka ni Mtusi. Ni moja ya vijana ambao walimsaidia Kagame 1994 ndani ya Rwanda. Sawa? Baada ya vita kuisha wakarudi Kongo. Sio, umeelewa? Kwa nini walirudi Kongo? Kama walimsaidia Kagame kuingia madarakani, ndugu yangu Mwakilembe, kwa nini walirudi Kongo? Kwa sababu si angewapa nafasi kubwa jeshini. Lakini walirudi Kongo. Umeona? Lakini pia vile vile kumbuka kwamba huyu Jean Bosco Ntaganda alikuwa anamiliki migodi ndani ya Kongo. Anamiliki migodi ndani ya Kongo. Migodi kama mitatu minne hivi. Umeona? Mpaka mameneja wakurugenzi aliweka migodi hiyo, anapiga hela. Na mwisho wa siku anapeleka migodi wapi? Rwanda. Ndio kaja ile hoja ya kwamba Rwanda ananufaika kupitia migogoro ndani ya Kongo, kupitia madini ya Kongo. Rwanda ni nchi ambayo ni nchi yenye ardhi yenye rutuba, lakini hawana madini, hawana rasilimali za kutosha. Kwa hiyo Rwanda imejengeka na imenufaika kupitia rasilimali za wapi? Za Kongo. Kwa hiyo ikaja kashfa ya kwamba Paul Kagame ndio mfadhili mkuu. Achana na hiyo kesi Mwakilembe. Rudi mwaka 2015. 2010 ngapi?
15.
15. 2015 ndugu yangu Mwakilembe, baada ya jeshi la Tanzania, sawa, kuingia vitani kwenda kuwaondoa hawa wanaojiita hawa M23 wahuni wale. Kuwaondoa M23 ndani ya Kongo. Umeona? Japo unajua M23 na wenyewe pia wanasema kwa wazi kabisa kwamba na wao wenyewe pia ni wa Kongo, wana haki ya kuishi Kongo, pale ni kwao, pia ni nyumbani kwao. Kwa hiyo wanataka na wenyewe pia wawe na utawala wao kamili, yani Kongo waigawe. Ukirejea mkataba wa Lemara uliosainiwa Addis Ababa Ethiopia, mkataba wa Lemara uliyataka mataifa kama Rwanda, kama Uganda, kama Tanzania na mataifa mengine, sawa, uende ukamuondoe madarakani Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Lakini Rwanda na Uganda waliweka kigezo cha kwamba kumbuka haya makubaliano ya Rwanda, Uganda na Kongo yalifanyika msituni. Sio bunge la Kongo liliidhinisha, sio watu wa Kongo waliidhinisha, umeelewa? Kwa sababu lengo kubwa kwamba eti nani Kaguta Museveni na Paul Kagame kwamba walikuwa wamekubaliana na Desire Laurent Kabila kwamba tunakusaidia kumuondoa Mobutu madarakani. Baada ya kumuondoa Mobutu madarakani, Kongo alitakiwa atoe moja ya majimbo yake aikabidhi Rwanda. Moja ya majimbo aikabidhi Rwanda. Sio, umeelewa? Alivyoingia madarakani Laurent mwenyewe, sawa? Alivyoingia madarakani Rwanda akataka Laurent afanyaje? Ampe Kongo moja ya majimbo mpakani mwa Kongo. Sio, umeelewa? Lakini mzee Laurent akasemaje kwamba hiki kitu hakiwezekaniki. Yaani hiki kitu hakipo katika dunia, hakipo. Hakipo. Yaani mimi nikupe ardhi, kitu umenisaidia. Kitu hakiwezekani kabisa. Ndio chuki kaanza pale, na kuanzia pale ndipo tukaona Laurent Kabila na wao mwaka 2001 anapigwa risasi. Aliyempiga risasi alikuwa ni Mtusi. Mlinzi wake alikuwa ni Mtusi. Ndio ile hoja ya kwamba ndani ya Kongo wako Watusi wengi jeshini.
Wako Watusi wengi mapolisi, wako Watusi wengi bungeni, wako Watusi wengi wafanyabiashara. Ndani ya Kongo wako Watusi wengi sana, ambao Watusi hawa hawana nia njema na serikali ya Kongo, ndio wanaohujumu Kongo, ambao sio wazawa wa pale.
Mm.
Unanielewa Mwakilembe? Kwa hiyo nirudi kwenye kwa mwaka 2015, kilichotokea mwaka 2015 baada ya serikali Tanzania kupeleka vikosi JW kwenda kule Kongo, wakaupiga mwingi, wakaupiga mwingi, wakawapiga, wakatembezea kichapo cha mbwa koko.
Oh. Eh.
Wanapelekea midude, wanaambia sema nao mtaa wa pili, wakawapiga. Ikabidi sasa, kwa sababu M23 walikuwa wamezidiwa nguvu na vikosi vya Tanzania 2015, sawa?
Wakati wa mzee nani JK.
Mrisho Kikwete mwenyewe, sawa.
Mm.
Baada ya pale wakala kichapo, wakachanganyikiwa, wakavurugwa. Kuna ambao wakakimbilia, kuna ambao sasa, kumbuka, sikia Mwakilembe, angalia walikoenda M23 baada ya kichapo, angalia walikokimbilia baada ya kichapo, sawa.
Mhm. Mm.
Kuna ambao walikimbilia Rwanda,
Eh.
sawa. Kuna ambao walikimbilia Uganda, sawa.
Eh.
Kuna ambao walibaki ndani ya Kongo wakajiitwa M18, sijui wao waliishia wapi M18. Hawa sijui waliishia eti M18, hawa sijui waliishia wapi.
Mm.
Kuna M23 fulani ilianzishwa baada ya M23 kubwa kusambaratishwa, kuchezewa kichapo kutoka JW. Kuna ambao walikimbia kabisa, kuna ambao wakabaki waliita M18 kwamba ni M18 ni kundi jipya ambao lilikuwa limeanzishwa na Watusi hawao mwaka 2018 M18.
Mhm.
Sasa walivyokimbilia Rwanda, wengine wakimbilia Uganda, nini kilifanyika?
Eh.
Nini kilifanyika?
Eh.
Mwaka mmoja baadaye M23 wale wale waliokimbilia Rwanda na Uganda warudi Kongo.
Eh. Eh.
Warudi Kongo.
Aha.
Ndio shida ikaja kati ya Tanzania na Rwanda, kelele nyingi, maneno mengi, ujinga mwingi, imepanda imeshuka na nini na nini, kwa sababu tu Tanzania ilikuwa imetia kitumbua mchanga.
Ah.
Imetia kitumbua mchanga kwa Kagame. Uhusiano ukawa hovyo, na mpaka sasa uhusiano wala sio mzuri sana. Sasa kuombea mtu.
Mm.
Tunaishi kwa kunafikiana kama Waafrika na wanafiki sana. Unavyoona tumezungukana hivi, tunaishi katika mazingira ambayo yani tuna tofauti zetu nyingi, ila tunaishi kinafiki nafiki.
Mm.
Kinafiki nafiki. Kwa hiyo Mwakilembe, hiyo ikadhihirisha kwamba ndio maana unaambiwa hivi, unaposikia M23 ujue kwamba ni muunganiko wa Watusi wako ambao ndio viongozi wakubwa wa Watusi wako, Waganda wako, Waganda wako, alafu wako wa Kongo, wako wa Kongo ndani ya M23, wako wa Kongo, alafu wako na wazungu,
Mm. Mm. Mm.
wako na wazungu ambao wanawasaidia M23, wako na wazungu ambao wazungu hasa ndio tujue wametoka Ufaransa, wametoka Ubelgiji, wametoka Marekani, wapo na wazungu ambao wanawasaidia M23 kufikia malengo yao.
Mm. Mm.
So umeelewa? Wako wa Kongo wenyewe, wako wa Rwanda, wako Watusi, wako yani ni wamekusanya vijana kutoka mataifa Rwanda na Uganda ndio wamejaa pale. Na Wakongo wenyewe ambao wamekengeuka, akili hawana kichwani, imebaki mafuvu tu ya kulalia.
Wakongo wasiojitambua ndo wameungana na M23.
Wako Wakongo ambao wanapigana upande wa M23 ambao kichwani akili hakuna.
Na ni kweli, kwa sababu hata yani kweli haya mambo, kwa sababu nakumbuka hata King Leopold wa pili alipokujaga huku kwanza kuua Wakongomani, si alikuwa anawatumia Wakongo ambao wamekengeuka kichwani, akili hawana, ndo wanawaua ndugu zao.
Wakongo ambao wamekengeuka kichwani, akili hawana, wamebaki na mafuvu ya kulalia tu.
Kwa hiyo sasa katika kuhitimisha, kwa sababu ya muda, kwa hiyo wewe ndivyo ulivyoweza kuichambua sasa hiyo kauli ya Marekani anavyomwambia Rwanda kuwa aache kuwafadhili hawa M23.
Mwakilembe, kumbukumbu na akili sana, umeshanielewa.
Aha.
Kwa sababu yeye ndio mfadhili mkubwa na sio tu Marekani amezungumza hivyo.
Eh.
Sawa, mashirika ya haki za binadamu walimwambia mapema sana. Sawa. Haya, Felix mwenyewe, rais wa Kongo mwenyewe. Sawa.
Eh.
Amemtuhumu sio tena alimuita wewe ni muuaji, alimfananisha Kagame na Adolf Hitler.
Eh.
Mwakilembe, umesahau?
Eh, nakumbuka.
Felix alimfananisha Kagame na Adolf Hitler.
Yeah.
Alafu baada ya Kagame kuambia kwamba aache kufadhili M23 alijibuje? Amesema hivi, hakuna mtu mwenye uwezo wa kunizuia mimi kulinda watu wangu. Watu wake wapi? Watu wake wapi? Wapi watu wako wapi hao unaowalinda wapi? Mwalimu wa neno la Mungu,
Naam.
mimi yangu ni hayo.
Mimi ninakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.
Haya.